Wama yadhkuruna, hawatonufaika watu na dhikra, mawaidha, ukumbusho, ila an yasha Allah, ila kwa kutaka Allah. Allah akitaka analeta taufiki, atakuwafikisha, utanufaika. Allah kama hakukutaka anakuacha na mambo yako huko, unamalizia huko huko, mtakutana siku ya hukumu. Yaani maana yake, wama yataidhuna bihi, hawawezi watu kuwaidhika na Qur'ani, ila an yasha Allah, isipokuwa Allah atake wawaidhike nayo. Inasomwa sana Qur'ani, wanaisikiliza wengi na wanaisoma wengi, lakini mwingine anaisoma na haifahamu, na kwa sababu haifahamu anasoma Qur'ani lakini haifanyii kazi maagizo yake. Anasoma Qur'ani, mambo yake yanafanya kwa kupitia miongozo mingine. Anaisikiliza Qur'ani lakini ana wepesi wa kusikiliza miongozo mingine kuliko Qur'ani. Kwa hiyo si kama utakavyotaka mwenyewe, mpaka ipatikane taufiki ya Allah ndo mtu anaweza akanufaika na Qur'ani. Wama yataidhuna bihi, hawawezi kuwaidhika kwayo Qur'ani, illa an yasha Allah, ila kwa kutaka Allah. An yasha Allahu lahum, Allah awatakie. Wama yataidhuna, wala hawawaidhiki bihi, kwa hiyo Qur'ani, illa an yasha Allahu lahumul huda, isipokuwa Allah awatakie huo uongofu. Fayatadhakaru wa yataidhu, Allah akiwatakia basi wanaweza kufahamu kilichokusudiwa na wanaweza wakawaidhika na mawaidha ya Qur'ani. Kama Allah hakuwatakia, itasomwa hawaifahamu, wataisikiliza hawaielewi, wataisoma wenyewe hawatonufaika nayo, kwa sababu Allah mwenyewe amemweka kando, wamemdharau, kwa hiyo hawapi taufiki. Wa fihi tasliyatu linnabii sallallahu alayhi wasallama, aya hii ni kiliwazo analiwazwa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Wa tarwihi an qalbihi sharif, anapewa relaxation katika moyo wake mtukufu, a relax. Yani yale mambo ya kuwafikiria watu, kwa nini hawaamini, kwa nini hawasilimu, yanamnyima uhuru. Halafu pia yanamkosesha ufanisi wa kufanya mambo kwenye kheri za wanaotaka kheri. Kaambiwa hawa achana nao, hawa hawataki. Wakitaka Allah naye atataka, lakini hawa mpaka sasa hawataki, kwa hiyo waache kama walivyo. Kwa hiyo anapewa ile nafasi ya kupumzika, kurelax kwenye moyo wake, asijitume sana kufanya kazi ambayo haina tija, haina maslahi. Mimma kana yukhamiruhu min iradhihim wa takdhibihim lahu, alikuwa mtume ana wakati mgumu, kwa sababu kwa muda mrefu moyo wake unazingatia, unafikiria mambo wanayoyafanya watu wake ya kumpuuza, kumkadhibisha. Muda mwingi anawafikiria hawa, akaambiwa hawa usitumie muda mwingi kuwafikiria, hawa ni fungu la kukosa, hawasilimu, hawasilimu hawa. Wewe shughulika na waliokubali, ndo mtaji wako. Fanya mambo yenye manufaa kwa wale ambao wanataka kunufaika. Hawa wasiotaka kunufaika achana nao tu. Kwa hiyo kama anapunguziwa mzigo hivi, wasikunyime hawa raha ya kupumzika, wala wasiengeji wakati wako mwingi ukawa unawafikiria wao, wakati ambao ungeliutumia kufanya mambo mengine yenye faida kwa watu wanaotaka kufaidika. Huwa ahlu taqwa, huyo Allah ambaye ndo anaweza kuwaongoza wakitaka wenyewe, lakini hawa sasa hivi hawajataka. Wakitaka Allah anataka. Huwa huyo Allah ahlu taqwa, ndiyo mwenye takwa. Wa ahlul maghfira, na Allah ndiye mwenye maghfira, msamaha. Kivipi? Yani maana yake huwa jalla wa ala, yeye Allah ambaye ndiye mwenye utukufu na ndiye mkubwa kwa cheo kuliko wenye vyeo wote. Huwa ahlun, Allah ndo mwenyewe aliyemiliki na anayestahiki An yuttaqa, kuogopewa. Suala la kuogopa, wa kuogopewa hasa ni Allah subhanahu wa ta'ala kuliko mwingine yoyote. Kwa nini aogopewe Allah? Lishiddati iqabihi, kwa sababu Allah ana adhabu kubwa. Kasema fayaumaidhin, siku ya kukutana na viumbe wake, siku hiyo, siku ya Kiyama, la yuadhibu adhabahu ahadun, Allah atawaadhibu viumbe wake kwa adhabu ambayo hajatumia yoyote mwenye kuadhibu kuwaadhibia waadhibiwa. Adhabu atakayoitumia Allah hajaitumia mwingine yoyote. Sasa huyo ndo wa kumwogopa, anakuadhibu na wala hufi. Hapa angalau unaweza ukateswa mpaka roho ikatoka. Anayekutesa hana haja tena na mwili usio na roho, utazikwa, mambo yameisha. Lakini Allah atakuadhibu na hufi. Huyo ndo wa kuogopwa zaidi. Wa ahlun, na Allah ndiye mwenyewe hasa anayestahiki li an yaghfira dhunuba, kusamehe dhambi. Binadamu ukimkosea Allah hakusamehe, na hata kama atakuadhibu adhabu iishi, hakusahau maisha, anakuelewa vibaya tu, hajui kwamba huyu katubu kajirekebisha, hana. Akishakuwekea alama nyeusi ni nyeusi, lakini Allah anajua kiumbe wangu huyu katubu, nimemsamehe, yameisha. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala huwa ahlun, yeye ndo mwenyewe anayestahiki an yaghfira dhunuba, li an yaghfira dhunuba, yeye ndo mwenyewe anayesamehe madhambi. Hakuna mwingine mwenye kusamehe dhambi ila Allah. Waman yaghfiru dhunuba illa Allah, nani mwingine anayesamehe dhambi za viumbe kama si Allah? Allah ndo mwenye kusamehe. Kwa hiyo suala la kusamehe dhambi, Allah ndo ahlun, ndo mwenyewe anayestahiki kufanya hivyo. Kwa nini anasamehe dhambi? Likaramihi wa saati rahmatihi, kwa sababu Allah ni mkarimu na ana rehema za kutosha kwa viumbe wake. Binadamu hana rehema hata kwa mwenziwe. Ukimkosea akikuwekea alama mbaya, wewe inabaki ni adui yake maisha. Hata ukisema nimejirekebisha, nilikosea, hajui hivyo. Lakini Allah anajua mja wangu kakosea na sasa katubu, karudi, kajirekebisha. Akikusamehe kakusamehe kweli kweli. Qala al-Ulusi, amesema mwanawachuoni Ulusi, haqiqun bi an yuttaqa, Allah ndiye mwenye kustahiki hasa kuogopewa. Haqiqun bi an yuttaqa adhabuhu wa yutaa, ndio mwenye kustahiki hasa Allah kuogopewa adhabu zake na kutiiwa amri zake. Inastahiki hasa kwa kiumbe akisikia amri inatoka kwa muumba wake awe ni mwenye kutii, akisikia onyo kutoka kwa Mola wake awe ni mwenye kuogopa, aonyeke. Ni Allah ndo anayestahiki kuogopewa na ndiye anayestahiki kuabudiwa. Wa haqiqun bi an yaghfira, na pia Allah ndiye mwenyewe hasa anayestahiki kusamehe liman amana bihi wa ataahu, kwa yule kiumbe wake aliyemwamini na akawa anamtii. Ulimkosea lakini ukarekebisha imani yako, halafu ukawa unatii maagizo yake, anastahiki kukusamehe. Ulikosea mwanzo lakini ukapatia baadaye, anastahiki Allah kukusamehe. Wa fil hadithi, na imekuja katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema kwenye hadithi an Anas radhiyallahu anhu, imesimuliwa na Anas ibn Malik radhiyallahu anhu amesema, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hakika ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, qaraa hadhihi alayata, alisoma aya hii siku moja, aya inayosema huwa ahlu taqwa wa ahlu lmaghfira, Allah ndiye mwenyewe hasa ucha Mungu anayestahiki kuogopewa na Allah ndiye anayestahiki kusamehe. Wengine sio fani yao kusamehe. Thumma qala, kisha Mtume baada ya kusoma aya hiyo akasema, qala rabbukum, Mola wenu nyinyi waumini anasema, ana ahlun an uttaqa, mimi ndiye mwenye kustahiki kuogopewa. Yani Mtume kasoma aya Alafu akawaambia waumini, qala rabbukum, enyi waumini, Mola wenu anasema, ana ahlun an uttaqa, mimi ndo ninayestahiki kuogopewa. Faman ittaqani, atakaye niogopa mimi, falam yaj'al ma'iya ilahan, hatonishirikisha akajalia pamoja nami kuwa kuna Mungu mwingine. Kama kuna mtu ananiogopa mimi, asije akafanya kosa hilo. Anayeniogopa mimi hanichanganyii miungu akasema nina wenzangu mimi, akajalia kuna miungu mingine badala yangu. Fa ana ahlun an aghfira lahu, huyo atakayeniogopa kwa kuto kunishirikisha, basi mimi ninastahiki kumsamehe, mimi ndo mwenye uwezo wa kumsamehe. Kwa hiyo ukiingiza mambo yako ya shirki, msamaha hakuna. Na ndio maana Allah akasema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, Allah hasamehe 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 kosa la kushirikishwa. Ukiondoka hapa duniani na kosa lako hilo kwenda nalo huko, hili halina msamaha. Wayaghfiru ma duna dhalika liman yashau, anaweza akasamehe makosa mengine yasiyokuwa ya shirki kwa atakayetaka kumsamehe, lakini hili la shirki hakuna atakayetaka kumsamehe. Akasema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, Allah hasamehe kushirikishwa, kwamba yale mambo ambayo unastahiki uyapeleke kwa Allah ukayachukua ukayapeleka kwa mwingine asiyekuwa Allah, ukaenda ukaomba ukataka msaada ukafanya hivi kinyume na ridhaa ya Allah. Ukimshirikisha na ukafa na kosa lako hilo, ukaenda nalo hilo akhera, hakusamehe hakusamehe hakusamehe. Ama duniani ukiwahi mwenyewe kutubia na ukamalizia vizuri, hata la shirki linasamehewa, kwa sababu hata hao maswahaba ndo wametoka huko huko kwenye shirki, lakini ulipokuja ukweli wakaukubali, Allah kawasamehe. Lakini ukiondoka duniani na kosa lako la shirki, wewe umeenda vibaya. Wayaghfiru ma duna dhalika, atasamehe Allah makosa mengine yasiyokuwa ya shirki, liman yashau, kwa atakayetaka kumsamehe. Waman yushrik billahi faqad dhalla dalalan mubina, na yeyote anayemshirikisha Allah huyu kapotea upotevu wa wazi kabisa, hauhitaji utafiti. Kwa hiyo hivi ndivyo sura ilivyomalizia. Hawa watu walikuwa ni washirikina, alafu bado wamemuonea choyo mtume kwa kupewa utume. Wanasema kwa nini na wao wasipewe basi huo utume, wakati wao hawastahiki kupewa huo utume. Kwa hiyo mtume kaambiwa achana nao, usitumie wakati wako ukapoteza nguvu zako kuwazingatia watu ambao hawana haja na hicho unachohubiri. Fanya kazi zako kwa wale ambao wana haja nacho hicho ambacho wewe unakihubiri.